Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Rayvanny pia na Mwijaku. Tupo na Rayvanny pia na Mwijaku. Siku ya jana kama ilivyotoka kuletea habari, Rayvanny alikuwa kule, alikuwa Mbeya, alikuwa kwao, alikuwa na show. Ile show lakini ilikuwa ni zile show ya mchana ya wazi, watu wote walikuwa wameingia. Lakini sasa kulingana na vibe ya watu ambao wanampokea, unajua hata kama ni bure, lakini watu naangalia vibe wanavyoimba na wewe, wanaposherehekea na wewe, nyimbo ameimba nyimbo mpya, watu wanaimba naye, vitu kama vile, yani watu kwa na vibe kama lote. Kwa hiyo Rayvanny akasema kwamba mimi kiukweli, kwa jinsi nilivyoona vibe la watu wa Mbeya, watu wa nyumbani walivyonipokea, akamwambia kamwambieni huyu anayejiita teacher, mimi ndo lecturer. Mwambieni huyu anayejiita teacher ambaye ni Harmonize, kwa sababu asivyo anajiita teacher. Sasa mwambie anayejiita teacher, mimi ndo lecturer. Kwa watu wasema kwamba sasa Rayvanny inaonekana kabisa ni unataka unalazimisha beef la wewe na Harmonize, kitu ambacho sio. Yaani maana Harmonize yeye anapambana na Diamond, alafu lakini Rayvanny anataka kupambana na Harmonize. Kitu ambacho wanasema kwamba humwezi kumfikia mpaka na utakapojitoa WCB ukabaki peke yako, ndio tutaamini kwamba wewe ni mkubwa au si chochote. Sasa Rayvanny akaposti tena video nyingine ambayo ikimuonyesha akiwa anaipiga show the same, wanaimba vibe kama lote. Nakuja kusema kwamba usidanganye, anasema usidanganye kama ni hater. Ukiangalia hii clip lazima uimbe kimoyomoyo. Hebu watagi wote wanaotukana, lakini anasema kwamba usidanganye kama ni hater. Ukiangalia hii clip lazima uimbe kimoyomoyo. Afu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba hebu tagi wote wanaomtukana Chui waje waimbe kimoyomoyo hapa. Kwamba ukiangalia clip lazima uimbe kimoyomoyo. Sasa mtu wa kwanza kuja comment alikuwa ni Mwijaku. Mwijaku siku hizi anatembea sana. Mwijaku anazurura. Yaani Mwijaku anazunguka kila kona. Mwijaku akaja kusema kwamba, akamwambia Rayvanny, Rayvanny bado sana. Rayvanny bado sana kumfikia Konde Boy. Hapa labda Ibra unamkaribia mzee, lakini kumfikia Konde Boy hautaweza. Kwa hapo namwambia kwamba Mwijaku anasema kwamba wewe kumfikia Harmonize au Konde Boy bado sana. Labda Ibra unamkaribia, manake Ibra kulingana na Mwijaku, Ibra ni mkubwa kuliko Rayvanny. Kwa anasema kwamba kumfikia Konde Boy bado sana, labda Ibra kidogo umeanza kumsogelea, kumkaribia, huenda ukaja kumfikia one day. Baada ya kusema hivyo akasema kwamba Mwijaku wewe mwambie akafanya hivyo Marekani, huko kama Temo alivyofanya, tuone kama atajaza watu hao. Lakini kipindi kile Harmonize amefika kule Ohio akaposti watu kaanza video yake ikaanza kusambaa, akiwa amefanya short walikuwa ni wachache. Rayvanny akawa amekuja akaposti video zake zikimuonyesha alivyokuwa amejaza watu, akasema kwamba kumbe mambo yalikuwa ni moto, kwa jamani anamfuatilia Harmonize kila hatua, anakuwa anaonyesha mpaka anakuja kuposti video ambazo alishia kupiga show kitambo kule kuweza kuaminisha watu kwamba yeye ni mkubwa zaidi kuliko Harmonize. Wasema kwamba Mwijaku, we jamaa, unaota ndoto za mchana usiku. We jamaa unaota ndoto za mchana usiku. Konde ana kifua ila hana ubavu wa kumfikia msanii kama Rayvanny. Rudisha ulikotoa, ha? Rudisha ulikotoa akili ya, say. Rudisha ulikotoa akili ya comment upuzi kama huo. Anasema kwamba Mwijaku mwambie show ya bure kwanza hawezi akatushindanisha show ya bure na Harmonize. Anasema kwamba true kabisa Mwijaku. Anasema kwamba Konde Boy hawezi akamfikia Rayvanny. Mwijaku wewe mkuwa na adabu basi. Anasema Mwijaku wewe mchafi, unataja msanii show yenyewe hawachukii, unamfananisha na Chui Kwenra mtumbo wako. Jamani, kaandika pia ovyo huko. Anasema Mwijaku anashindana na mtu aliyemlipia bosi wake, sema huyu kwamba anashindana na mtu ambaye aliyemlipa bosi wake, sema huyu jamaa anaibisha watu wa kusini, anakosaje heshima kwa babake? Anasema kwamba huoni, sema kwamba Mwijaku kila baya ni huzuni, kila baya ni huzuri wake Rayvanny, he is the best zema, say. Hisi ni Kichina. Wanasema kwamba Mwijaku kweli kabisa umeongea point. Wanasema Mwijaku fact, upendo haumchagui mtu umtakaye. Wewe upendo ni hisani uliopewa na Mungu. Tukiacha ushabiki, Vanny Boy hatumii nguvu za mziki wake au kwa kiki kama Rayvanny, kama Harmonize, lakini love ni kubwa sana na anaopewa na mashabiki zake. Ila upande wa Gaza Mara kalalia dola moja moja, mara show watu 50, ili tujue kuwa anajua sana. Mwambie kuwa sio mpaka aende nje ndo tujue kuwa anajua, anaweza akabaki hapa patu nyumbani na tukagundua kama ni mkali au sio mkali. Wasema Mwijaku Konde ni nani? Mwijaku wewe watafuta kiki moja, simba mbili, chui they are king. I say andika vitu vya ovyo. Wanasema kama Mwijaku heta lazima uimbe kimoyomoyo. Harmonize level yake Zuchu, japo Zuchu naona naye ana level kubwa kumpita hata huyo Harmonize wenu. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize atafuta kushindana naye na wala si kina Rayvanny. Wanasema kama Mwijaku chawa wa Kimakonde, ukiendelea hivyo Harmonize ataja kupa andika vitu vya ajabu havifai hata kuleta kuvisoma au kwenda hewani. Wengine wanasema kwamba Mwijaku kaa kwa kutulia wewe, usimlinganishe huyo Harmonize wako kwa Chui. Wanasema kwamba Vanny Boy wewe ni moto. Wanasema kwamba anasemaje Chui Chui wewe ni kiboko. Anasema kwamba karibu tena. Wanasema kwamba Chui ni habari ya mjini. Anasema kwamba Chui wewe ni kiboko, hongera sana kwako brother. Anasema kwamba Vanny Boy, Vanny Boy wewe ni moto. Anasema kwamba Chui moto, naona moto ni mwingi, shikamoo. Anasema kwamba bad man. Anasema kwamba jamani nataka okay matangazo. Anasema kwamba Chui kwenye mti wake ana enjoy kabisa, kama wa kwanza kulike na comments ni mimi. Anasema kwamba you killed my brother. Anasema kwamba king. Anasema kwamba any next end of music for life. Anasema nani aje leo? Okay. Anasema kwamba Chui kama Chui. Anasema kwamba we kiboko bro, Chui kama Chui. Anasema kwamba you killed them. Anasema kwamba umeua baba. Anasema Chui mnyama mkali. Anasema Chui show haiko moto, ngoja hamu arudi mjini, mji uchangamke, maana si umepoa kama nini. Kwamba Harmonize akirudi kutoka USA, mji uchangamke kama nini, mji uwe safi, mji uwe sawia, mji uwe wa burudani, watu wa enjoy show, watu wafurahie mziki mzuri, vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba Chui wewe ndo habari ya mjini kwa sasa, baada ya Diamond unayefuata ni wewe. Anasema kwamba favorite creature, anasema kwamba the music was the vibe. Sasa we anasema brother, wameninoma sana. Unasema kwamba Chui ni moja tu duniani, wengine wote ni panya buku. Anasema jamani, hapo Marekani au Bongo anajiita msanii mkubwa wakati yuko Tanzania. Wanasema kwamba watajua hawajui. Wanasema kwamba Chui kama Chui, lecturer sio. Hongera sana kwako brother Mr Chui, au Mrs eti Mrs Mr, baada ya kuandika Mr anaandika Mrs Paula, Mr Paula. Huyu anasema kwamba Rayvanny, kwa sasa wewe huwezi ukalinganisha na Konde Boy. Konde Boy humfikii kwa lolote, anakuzidi kila kitu. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Weka comment yako sisi tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.